Oya oya, is your boy Prince Almasi. Joe, I'm back from prison. Nilikuwa industrial area, nimesuffer huko since 2020. Ndio leo tarehe 2 mwezi wa 9 2024 kesi imekuwa dismissed. I'm happy juu kuna mokoro fulani kula ya Ano Estate hapa Kibera alikuwa ananisponsor upande wa mziki, lakini sikuwa najua ni ya huo mama. Wakati alinipata na kadem akaanza vituko zake zake, akanifailia kesi kwamba nimemtishia. Kwanza
Ulikupata na dem aje?
Ya?
Dem.
Alinipata na dem mwenye nilikuwa na date naye, ambapo mi sikuwa najua ni ya huyu mama ilikuwa gani. So wakati alirealize huyu dem girlfriend wangu, alianza vituko. First of all, alinishtaki na kesi ya sodomy, evidence ikakosekana, hiyo kesi ikadismisiwa. Nikatoka tena akafile another case of threatening, ambapo leo I'm happy jo, kesi imedismisiwa. I'm very happy, hata ingawa marafiki wamenitoroka, marafiki, even my own girlfriend ananipigia simu nikiwa prison, "Jo Almasi, story yako nimechorea." It was 3 weeks alinipigia simu kwamba yeye ashaoleka, lakini pia mimi namwambia now I'm back, I'm very happy, I'm changed person. Tarajieni mengi kutoka kwangu mi kama Prince Almasi, kijana wenyu wa mtaani. I will give you more, bro. Msigive up.
Hizo ni nini umebeba? Tunaweza ona?
Hizi ni hii kwanza ni Biblia jo, God first. Hii Biblia ukiona hapa imeandikwa Prisoners Journey, safari ya mfungwa. Hii ndo nilipatiwa kule jela, nilikuwa nimesimamia wafungwa kule upande wa Mungu, mi ndo nilikuwa nawafunza, nilikuwa nimesimamia dini ya Catholic. Alafu hizi zingine, hizi ni mangoma zenye nilikuwa naandika, zimejaa hapa, zimejaa hapa. Hizi zote ni mangoma hizi, ambapo saizi zinataka nikae nitafakari vizuri. Hizi ni mangoma, hizi ni mangoma tu. I think you can see them. Hizi ni mangoma. Alafu hii ni kitabu ya wimbo ya SDA. Alafu hii ni kitabu ya wimbo ya Catholic. Alafu hii ndio zawadi nimepatiwa huko after kuwin kesi, biscuit. Hata sijakula, niko na furaha bro. Freedom ni kitu muhimu maboys, mchoree mambo mingi na muweke God first bro.
Nini imekuuma sana ukiwa huko? Ama nini imekufurahisha sana ukiwa nje?
Mi kenye imeniuma kule, lakini maisha ya binadamu anytime utarajie mabaya, usiwahi tarajia mazuri kila time. Kenye imeniuma, my own dad alipass. I think wenye waliona social media ilipostiwa, alipass na mimi ndio firstborn wake, akazikwa nikiwa jela. Through this is the same case, my firstborn daughter Rihanna alipass huko 2022, akazikwa nikiwa jela through of this case. So jo, mi nimeona huko mambo mengi, watoto wa shule wamefanya maboys wameangamia jela. Mnasema maboys hawako mtaani, maboys wamejaza jela juu ya watoto wa shule. Please muavoid watoto wa shule, muheshimu na wake wenyu pia wapatie upendo, hudumia watoto wenyu jo, na uheshimu vitu mingi kama kusnatch masimu nini nini, muheshimu hizo. Life ni poa raia, na lakini my advice ni don't rush to marriage bro. Tafuta pesa kwanza, tafuta ganji. Ukiwa kwa shida, venye nilikuwa kwa shida, ganji itakusaidia. Niliregret, ningekuwa na pesa ningeshatoka, lakini God ni nani manze, amenitoa. The case was dismissed. I'm very happy, Prince Almasi bro.
Nice.
Mbarikiwe sana.
Nice. Ungependa kuambia wasee wakusaidia aje ama msee akusupport aje?
Mi kenye ningependa kuambia wasee jo,
Juu sahii unaanza life mpya.
nimeanza new life. Hata saizi sijui wapi ndo nitaanzia, sijui hata wapi nitaenda. Hata nimekutana na my brother hapa Don Wilson, ndio ameniuliza kwani Almasi ulipotea wapi, ndio nikamweleza. So mi kenye napenda ni support, mnaweza approach Don Wilson, anajua venye atanipata, ama ukam on my inbox, but mostly ukiconnect na Don Wilson atanipata. Na mni support manze, now I'm serious, I want to work on music na nimeachana na mambo za mziki zingine za mapenzi, acha nifanyie Mwenyezi Mungu gospel jo, juu amenitoa place yenye sikuwa natarajia. So at now nimechange jina yangu kutoka kwa Almasi Woli narudi kwa Prince Almasi. I'm very happy and I will work for God.
Na viatu umepataje?
Hizi viatu hata ukiangalia zimeraruka huku
Hebu tuone, toa tu moja tuone.
Hizi viatu hata ukiangalia zimeraruka. Huko jela nimepitia shida, leo ndio ilikuwa my day of judgment. Ilibidi ninunulie mtu mkate nusu huko ambapo ni 45 bob. Ili anipatie kiatu jo, ili nipate hata kitu ya kwenda nayo koti. Even ukiangalia hata saizi zimebeba kenye nitakuwa nakumbuka nayo. This is my spoon yenye nilikuwa natumia prison.
Hii ni nini?
Hii ni kijiko.
Kijiko. Oh mother.
Hii ndo nilikuwa nachotea githeri nikikula.
Fucker.
It was my spoon. So hii nimeweka tu for remembrance. Jo, mwache crime.
Hebu tuone hiyo spoon.
It is my spoon. This one is what we use in prison. Kijiko ya chuma itajiki huko. Hii ukiwa nayo uko safe.
Asante.
Eh, wazi.
Manze saidieni huyu jamaa tafadhali. Anyone mwenye anaweza saidia Almasi. This guy has been huyu msee amekuwa mtu wangu sana since aanze mambo yake ya muziki, I think, and I never knew he was arrested mpaka leo akiniambia ametoka jela saa hizi. Please guys, he has been arrested. He's just coming out today. Any support that you can give him, manze, he will really appreciate. You can just direct your support through my number ama tumtafute personally. We can just find him in any way. But please, let's make sure we support this guy get back to his career, eh? His career journey. Almasi, welcome back home.
Yeah.
How do you feel seeing the environment?
Ah, bro, na feel happy.
Eh? Eh.
Ana feel happy. So mi nimerudi tu mtaani nifanye my music, pia mi nisaidie watu wengine.
Ni sawa, asante.
Yeah.
Haya.
Wazi.
Haya.